Uhali gani mpenzi wangu msikilizaji wa Shavu TV. Leo nimekuja na mada nzuri kabisa, mada ambayo nina imani wengi wakiisikiliza hawatotoka kapa. Na mada yenyewe inahusiana na urafiki. Naitwa Linet Shavu. Ungana nami. Watu wengi wamekuwa wagumu kuanzisha urafiki mpya, na wengine wamegaili kabisa, hawataki kusikia mambo ya urafiki. Hivi naomba niulize swali hapo. Wewe ulipoachana na rafiki yako, ilikuchukua muda gani kuanzisha urafiki mpya? Niandikie hapo chini majibu yako kwenye sehemu ya comments, ili tuweze kubadilishana mawazo. Ilikuchukua muda gani kuanzisha urafiki mpya? Ya baba, naona umesoma, umesikiliza hapo, naomba uniandikie. Mama yangu hapo niandikie, dada yangu, ya nimekuona mdogo wangu, naombeni mniandikie hapo chini iliwachukua muda gani kuanzisha urafiki mpya. Kila mtu ana sababu zake zinazompelekea kuamua kuvunja urafiki na mtu fulani. Hizo tutaziangalia katika kipindi kingine. Ila leo tuangalie ni vitu gani vya kufanya unapoanzisha urafiki mpya ili uweze kufurahia urafiki huo na ili uweze kudumu. Yeah, kila mtu anapenda urafiki wake udumu. Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia baadhi ya vitu. Nina mambo matano tu. Nina imani ukiyasikiliza mambo haya utachukua kitu. Namba 1. Muombe Mungu aubariki urafiki wenu. Alafu muombe Mungu akulinde wewe na rafiki yako. Yaani muombe Mungu rafiki huyo ambaye unaanzisha naye urafiki au ambaye umeanzisha naye urafiki muweze kuendana. Unajua mtu mwingine anaweza hisi ni jambo la ajabu kuomba Mungu kwa ajili ya urafiki. Watu wameshazoea kuomba sijui kwa ajili ya utajiri, pesa, sijui ndoa, watoto, nini. Wanasahau kuna vitu ambavyo ukimshirikisha Mungu inaweza ikawa ni daraja la kupata hivyo vingine ambavyo unavitamani au umeviomba kwa muda mrefu. Nao ni marafiki. Wapo watu wengi wameshasaidiwa na marafiki. Kwa hiyo usicheze kabisa, yani usidharau swala la urafiki, usidharau swala la kumuomba Mungu kuhusu urafiki. Muombe Mungu juu ya rafiki unayetaka kuwa naye. Muombe Mungu juu ya huyo rafiki yako. Muombee, jiombee, ombea urafiki wenu. Jua kabisa Mungu wetu tunatakiwa kumshirikisha kwa kila kitu. Huenda hata ule urafiki wako wa zamani ulivunjika kwa sababu hukumshirikisha Mungu. Yaani ukimshirikisha Mungu anaweza kukusaidia kama huyo rafiki ni mwema ukaendelea naye, na kama sio mwema atakuonyesha tu njia ya kuweza kuachana na huyo rafiki yako. Trust me. Lakini namba 2, jua sababu ya urafiki wa rafiki yako kuvunjika. Yaani ule urafiki wa nyuma wa rafiki yako, jua kwa nini ulivunjika. Kama ashawahi kuwa na marafiki wengine hapo nyuma, katika maongezi yenu unaweza ukamchombeza ili uweze kujua kwa nini aligombana na rafiki yake au kwa nini urafiki wao uliisha. Ukishajua utagundua ni namna gani utaishi na huyo rafiki yako. Utajua ni namna gani utaweza kuendana na huyo rafiki yako. Utajua ni namna gani utafanya vitu ambavyo havitoweza kumkumbusha yale ambayo yalitokea kwa wale marafiki zake wa nyuma. Upo. Namba 3. Usianze kuwasema rafiki zako waliopita mbele ya rafiki yako mpya. Yaani utamfanya kuone wewe ni lopolopo, wewe ni snitch. Maana kama umeweza kuwasema wengine kwa muda mfupi tu uliokuwa naye, vipi yeye hautaweza kumsema kweli? Jitahidi kuchunga ulimi ili umchunguze rafiki yako taratibu ili uweze kumjua. Namba 4. Jua ni vitu gani anapenda na ni vitu gani havipendi, ni vitu gani anavichukia zaidi. Ukijua hilo utafahamu kabisa ni vitu gani vya kufanya na vya kutokufanya, ni vitu gani vya kumpatia, ni vitu gani akiviona atafurahia. Urafiki ni kitu kizuri.
Kwa hiyo lazima uendane nacho kwa hali ya uzuri zaidi ili na wewe uweze kufurahia. Rafiki yako mpe zawadi, lakini angalia, je, zawadi ile anaifurahia, anaipenda? Au ndo ukimpa anaenda kuichoma moto au anaenda kuiweka kwenye dustbin? Ni vitu vidogo, lakini unatakiwa ujue. Namba 5, fahamu historia ya rafiki yako, hata kwa ufupi tu, sio lazima iwe ndefu. Sio lazima iwe ndefu. Usiishie kwenye jina tu. Unaweza kujua amezaliwa mwaka gani, ni mwenyeji wa wapi, anaishi wapi, familia yake anayoishi nayo, anaishi na nani na nani, shughuli anayofanya, mahusiano yake. Hivyo vitu ni vya msingi kuvifahamu mwanzoni. Itakusaidia kujua unajihusisha na mtu wa aina gani. Sio unakuwa na rafiki wewe unamjua jina tu. Mimi rafiki yangu anaitwa Pamela. Pamela hujui anakaa wapi. Pamela hujui anafanya nini, anajishughulisha na nini. Yaani nyinyi mnakutanaga tu au mnawasiliana tu, lakini you don't know anything about Pamela. Why? Na unajiita wewe ni rafiki yake? Hapana, kuna vitu ni vichache vya msingi kabisa ukivijua basi vingine utaendelea kuvijua mbele ya safari. Hey guys, nadhani haya mambo matano ukiyachukulia kwa umuhimu itakusaidia wewe kuwa na urafiki mzuri na huyo rafiki yako. Mengine sasa utaendelea kuyafanya na kuyajua kadri utakapoendelea kuwa naye hatua kwa hatua. Na kutakia urafiki mwema na Mungu awabariki. Naitwa Linet Shavu. Hii ni Shavu TV. Njoo tupeane shavu.